Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, niko mahali hapa kuletea habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Leo tutaenda kujifunza kwa habari ya uzima wa milele. Uzima wa milele ni nini? Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nataka tuangalie neno uzima wa milele. Uzima wa milele ndiyo nini? Uzima wa milele ndiyo nini? Uzima wa milele tutaliona katika Yohana hiyo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 3, anasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapomjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, maanake tunapozungumzia Yesu Kristo aliyemtuma, maanake ni neno. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Maanake unapolitambua neno la Mungu, ukalijua neno la Mungu, ukamtambua Mungu wa kweli na wa pekee, huo ndio uzima wa milele ndani yako. Hivi vitu vinapopatikana ndani yako, umjue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo, vitu vitatu. Mjue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo, vitu vingapi? Vitatu. Huo ndio uzima wa milele. Lakini pia ukisoma hiyo Yohana 10:10 anasema, mimi nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Huo uzima manake, huo uzima wawe nao tele. Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Maana yake huo uzima wa milele tuwe nao tele. Maana yake sio ule uhai ambao unaujua, maana yake ni Kristo akae ndani yetu, aendelee kuumbika na kuumbika na kuongezeka na kuongezeka. Maana yake awe tele ndani yetu. Maana yake ile hali yoyote iliyoko ndani yetu iondoke. Maana yake kama anakuja na uzima, maana yake ndani yetu kuna mauti. Uzima unapoingia, mauti inatoweka ndani yako. Hauwezi ukapokea uzima ukiwa bado hujamkubali Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo. Maanake ili upokee uzima lazima ukubali neno la Mungu, lazima umkubali Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyetuma, ambaye ndiye neno. Hivi vitu ukivikubali tayari vinaingia ndani yako, vinakupa uzima wa milele ndani yako, unakuwa na uzima wa milele ndani yako. Lakini bado tena Yohana Mtakatifu sura ya 8:31 inasema, Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa mtu anakuwa huru kwa sababu ameifahamu kweli, ama amekuwa mwanafunzi wa Yesu. Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, unaijua ile kweli, alafu ile kweli inakuweka huru. Ile kweli maanake unajua ya kwamba mimi ni nani, kwa nini niko hapa, nilitakiwa niweje, itakiwa niishije, haki zangu za msingi ni zipi. Hauwezi ukajua haki zako za msingi kabla hujamjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, ambaye ndiye neno lake. Kwa hiyo unapomjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyetuma, maanake wewe unakuwa na uzima wa milele ndani yako. Acha nikwambie mtu wa Mungu, hutokimbizana kutafuta miujiza, maanake hii miujiza inaanza kuumbika ndani yako. Alimada umemjua Mungu wa kweli, umemshika Mungu wa kweli, umemjua Mungu wa kweli, umemshika Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo, ambao ndilo neno lake. Hilo neno lake ndilo uzima. Ukilishika neno la Kristo, huo ndio uzima tosha. Huo ndio uzima tosha. Hakuna kitu kingine zaidi ya neno la Kristo. Usikimbilie wapi, usikimbilie wapi. Neno ndilo linakuweka huru. Nje na neno hakuna kinachokuweka huru. Biblia inazungumza, na alikuja wawe na uzima kisha wawe na tele. Maana yake Kristo amekuja tuwe na uzima kisha tuwe na tele.
Kwa uzima wa Kristo unaumbika ndani yetu. Unapompokea Yesu, anapokuwa ndani mwako, maanake anakuja anafukuza giza lote, anafukuza magonjwa, anafukuza tabu, anafukuza kila shida za kila aina ambazo ulizo nazo. Leo unatafuta uponyaji, lakini Mungu unamkataa. Hauwezi ukapokea uponyaji wakati Mungu hujampokea. Na Mungu ana kanuni zake. Ili Mungu aingie ndani mwako, lazima uache dhambi, lazima uache njia zote mbovu, umpokee yeye. Anataka utakatifu, ndipo aingie ndani yako. Maanake akiingia kukaa ndani yako, anaondoa yale magonjwa, anaondoa zile shida, anaondoa matatizo. Usipomkubali aingie ndani mwako, hakuna chochote unachokifanya mtu wa Mungu. Utakuwa unapiga mark time tu. Kwa hiyo Mungu akusaidie usimame vyema, umjue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo. Huo ndio uzima wa milele. Amen. Mungu akubariki sana.